Wadau, hiki kifo cha mwanamuziki wa nyimbo za Injili Betty Bayo kimeanza kulete hisia tofauti na watu wameanza kujitokeza na kuanza kuongea mambo kadha wa kadha, na kuna wale ambao wameanza kusema kwamba eti Betty Bayo hakuiaga kwa sababu ya leukemia ambayo inasemekana iliweza kumuua kwa sababu ya kubleed kabisa, na wakati ambapo alifikishwa hospitalini ikawa too late. Hivi sasa kuna huyu kaka anayefahamika kama Githaiga Washai ambaye ameenda mbele na kuweza kushare more details na kuelezea kwamba Betty Bayo hakuiaga dunia kwa sababu ya leukemia na ni kwa sababu ya another reason, na akaweza kuscreenshot comment fulani ya mwanadada anayefahamika kama Lucy Wangari ambaye alienda mbele na kuelezea chanzo cha Betty Bayo kuiaga dunia. Na huyu mwanadada alienda mbele na kuexpose Tash ambaye ni mumewe Betty Bayo anayefahamika kama Hiram Gitau pale, na kusema kwamba yeye ndiye chanzo cha Betty Bayo kuiaga dunia. Na kulingana na mwanadada anasema kwamba eti Betty Bayo aliaga dunia kwa sababu ya blood clot kwenye kichwa chake, na hii ni baada eti ya Hiram Gitau kumpiga kwenye kichwa na chupa ya pombe ambayo ilisababisha yeye kuwa na blood clot pale. Na akasema kwamba eti Betty Bayo aliweza kuenda pale police station na akaweza kuripoti story na kumshtaki pale hadi ako na OB, na akasema kwamba leukemia sio ambayo ilimuua Betty Bayo ila ni blood clot kwenye kichwa chake. Na maswali mengi yamekuwa, mbona Betty Bayo hakuweza kuongelelea hii story in public aweze kusaidiwa mapema? Na kuna wale ambao walienda kusupport Betty Bayo kimya chake na kusema kwamba eti watu wangezidi kumuongelelea zaidi kwa sababu Betty Bayo aliishi akijua kwamba Wakenya wanamchukia, na ni maneno ambayo Shiru wa GP aliyasema pale. Na pia Betty Bayo aliogopa kuongelea kwamba eti anatoka kwa ndoa ya pili baada ya kutoka kwa ndoa ya kwanza na Victor Kanyari ambayo haikufua dafu, na ikawa kwamba Wakenya wangeenda mbele na kuongea eti yeye ndiye tatizo, kwa sababu inakuwaje katika hizi ndoa mbili kuna ambayo iliweza kufaulu. So aliamua kuvumilia pale na kulea watoto wa kwake, na ni maneno ambayo enyewe hadi sasa Wakenya hawajaamini kwamba eti Betty Bayo aliuawa ama alikufa juu ya blood clot na si juu ya leukemia. Na kulingana na huyu kaka Githaiga Washai anasema kwamba Betty Bayo close friend Shiru wa GP anajua ukweli wote na mbona anaficha haya maneno.